Ministre wa cash anasigner vitu vya mzuri vya kubadilisha vitu, wa FCC anavikatala. Rais wetu anasema pengine banakatala. Peuple yapata kitu mpaka pale. Mbona nisikie? Mbona nisikie? Mwaka mzima tunaipoteza vile. Leo si mwaka hii tunakia célébrer une année après ma élection na hakuna kitu kia maana ke tulishaona à part ma effort ya rais iko nafanda mbele ya mama. Ni kusema kweli, kosa tunaisema, kazi tunaisema. Hapana ile nchi ya kupigana magoti, mnatembeleana kwa magoti na kuna kitu tunaona. Peuple congolais, batu ya zamani balitumika mwa hii nchi miaka banaigérer miaka, banakatala acha maposte. Batu ya zamani banaweka maposte yote stratégique. Batu baliwaka nchi banabakia bapende avenir ya Congo. Bapoliticien ba zamani banashikamataka saba Mungu intouchable, hapo biko na droit ya mali yote, chez peuple hatuna droit kukitu. Nani alisema vile? Leo hii ina domine politique congolaise ni conflit entre ma parti politique. Mtu mwenye haiko mu parti politique atapata monini? Est-ce que conflit ya parti politique shie na tuona ko nini chez raia? Kazi yetu ni kuwatuma ku pouvoir, munenda ku pouvoir, mwanza tumikia nchi. Conflit entre ma parti politique haiko ndio tunabeba kwa election. Hatuna besoin yao. Shie mwanze kazi. Na leo hii conflit entre ma parti politique inatufikisha hapa. Hatujue kwa tunaenda. Ndasema vingine. Gouvernement inaingia. À part dispute ya kupigania ma ministère, tunakuwa munini tena? Nani njo mwenye atakamata nini, ndo atasema nini, nani atakuwa yule ya mwingine? Est-ce que kama président ashakuwa élu, ko discussion tena ya nani meko yule ya mwingine? Kama président ashakuwa installé, kuko discussion tena nani atadécider? Alors nibaambia watu wapenzi, quelle que soit façon yenye rais iko pale, à partir du moment où aishakuwa rais wa nchi, tout le monde se met en silence et regarde l'agissement du chef de l'État et les actions du chef de l'État. Partout au monde, c'est comme ça. URSS, France, Belgique, Israël, États-Unis na ya sérieux mzote. Kuna kwa sasa wanasema no, shia tufurahi na rais mesha kuwa installé. Banamwambia nini? Eh bwana, sio kuwa installé. Hatujue vyenu vyote vimko napigania, wewe ndio rais, anza kazi. Hapana, hapana kutuexpliquer. Si ni vile bandugu. Mnasikia venye mimi nasema. Je vais vous dire la vérité. Benye nilishaona mie peke. Le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi, hakuna muko nafuata madiscours, hakuna mwafrika chef de l'État mweko sincère sa wetu. Neema moya ile tuko naye. Le seul chef de l'État mwenye anasemaka tuko na projet fulani itacoûter autant, na ile franga iko déjà mu caisse. Unasikia? Bengine wanasemaka tutafanya hiki na hiki, lakini tuko tafuta franga akose ni mu 2025. Yeye anasema hapana. Wa kwanza anasemaka, wa kwanza chef de l'État wa kwanza mu Congo na mu Afrique centrale anasemaka tutajenga mabarabara zitacoûter autant na franga iko disponible. Wanataka nini anasemaka? Anasemaka juu parce que tente kuziiba. Acha sema kama ziko. Nini tatwambia kama tena haziko? Mais bazamani walikuwa wanafanya hivi. Bazamani walikuwa wanafanya hivi. Banasema tuko na projet fulani. Franga ni autant. Tutazitafuta. Hata ziko kisha zile zilikuwa banazigabulana, banazikula pendant 10, 12, 16 ans. Chez tuko tunangoya. Est-ce que mimi nasema bongo? Est-ce que nikasema vile mimi nafahamu baya? Est-ce que nikasema vile bataniwia ile? Sasa mimi nasema meeting de vérité, renseignement zinaanza tembea fasi yote, mumubloquer aseme fanya meeting. Nilifanya meeting fasi ingine, mimi nikabambia ndaanza, je niko na 4 meeting nafanya Mgoma. Nilianzia hapa jua nini? Nilianzia kuraia yenye pato ndogo inaachiliwa na watu yote na insécurité yenye na njala yenye na bado wakuteseka yenye. Sababu.
Nyie ndo mlifanyaka élection bila kulomba hata un cas, munavote batu juu muko na besoin ya changement. Hapana juu bakabulia vitu. Mulivote batu ya changement, leo muna devu, muko na droit kuma explication. Na explication ya parti mbili zilizo ku pouvoir, bakajificha kazi yao, munabatoka. Ndio maana mnaona hapa mbele yangu kuko ba représentant ya UDPS, ba représentant ya UNC. Juu ya nini? Juu ya nini ba représentant ya UNC na UDPS ndio ku pouvoir? Batatu expliquer kwenye wanafikia leo, baliona nini, balikosa nini, balitaka fanya nini, balikuwa bloqué wapi. Ndio maana biko hapa, biko sincère, banasema niseme kila kenye banajua na benye mimi najua, benye peuple haijui. Kisha leo munajua benye biko président wetu iko nakamata ma engagement ferme, anasema mie huyu ndafanya iki na iki na iki na iki. Ye peke anajiengager, asemake shie. Unajua shie anasemaka shie Jusabi na korogana, anasema tulikuwa ba mingi, haikuwa mie peke, bali ndio walibikoroga. Mais kwa tuko bayele niko sincère, anasema mie Felix Antoine Tshisekedi ndafanya iki na iki na iki na iki. Siku inashindikana, tutamuuliza yeye peke. Bale ba zamani walikuwa ba mingi, ulikuwa unakosa nani utauliza. Leo chef de l'État akamata engagement yeye peke. C'est ça un homme sincère. Aujourd'hui, chef de l'État wetu hapendake repos, hapendake lala. Na ku bureau yake anapokeaka kila mtu. La première fois mu histoire ya baraisi, kila mwenye anapata chance ya kujiannoncer, protocole na mupata iko na accès kwa chef de l'État na banakupokeaka haizuru mutu gani. Bateme balitoka Goma banaenda mtafuta balegionnaire. Premier chef de l'État, nani mwingine wa ndugu wapenzi? Premier chef de l'État disponible et accessible, à part ma mesure protocolaire bien sûr, mais ukwe nani atakupokea ukishapita tu protocole. Le premier chef de l'État nilijionea peke yangu, anatoka mcabinet yake, anaona délégation moya mkidirisha gari, protocole bacha mkakatalie, banaandika tu pale, sisi wa mama tumeachiliwa na wabwana, wabwana wetu wanakufa na lete na tuima pesa hii maration ya mama, kama bwana aisha kufa lete tupatie salaire yake, bachaka zikula zote. Akasoma tu pale, akarusha gari nyuma, akashusha kio, akabaita wale wa mama, rais gani mwingine gani mwingine gani? Si ni geste kidogo ile, bangapi balisha ifaa na mu espace ya 6 mois alirésoudre problème ya wale ba mama. Maana rais wa karibu na watu. Nilikuwa nabaelezea vile vyote, mjue vitu ya kupendea yako mtu. Kenye haumpendea yako, mais ujue utampendea yako juu vile utamuuliza. Leo hii le président de la République, watu wananiposer ma question. Jua nini anavoyager sana? Sio question zenu zile. Pourquoi anatembea sana? Yeye akale mu bureau. Le chef de l'État a hérité d'un pays en conflit avec le monde entier. Aliingia ku pouvoir muinchi yenye iko na conflit na pays zote za dunia. Ilikuwa nabakia juma tatu tu après ma élection, batuingilie, kulikuwa marébellion kila frontière ya République démocratique du Congo. Jo ma conflit yenye bale bazamani baliachaka. Sa baliingia ku pouvoir, Felix Tshisekedi na Vital Kamerhe bakasema pays iko en difficulté, ala batu batalise kutuingilia kama tubarassurer kitu. Mnakumbuka deuxième semaine yake après kuwa installé, akavoyager. Eske hana baba, hana batoto, hana bibi, hana nyumba, hachokake yeye? Atakuwa anashinda anafanya ma 12 heures de temps mu avion juu ya nini? Haizi kala naye kule kumali yake ya kunywa machampagne. Mais il fait ça. Il a fait le tour de tous les pays d'Afrique centrale, tous les pays d'Afrique et tous les pays du monde presque. Juu ya nini? Kwenda balomba ile maconflits ya zamani, muturumie, tutarégler vyote. Shie tuko bamupya. Kama mko na vya kutosha Mkongo, tuko navyo, na nyie mko na vya kutupatia, tuko na gabulana mara hiyo. Hapana ile ya zamani, ba autorité politique bana négocier mubaya mali ya Congo, ba étranger banakula bote, banabarudisha wanajaza hapo mfuko, peuple haipate kitu. Felix Antoine Tshisekedi anakatala vile, anasema munaweza beba part yenu na shie mnatuachia part yetu, peuple nao ijiretrouve, mtuachie tu sécurité. Voilà ce qu'il est allé demander. Il fait le tour du monde. Kumbe kila nchi ya dunia iko na conflit na shie na hatujue. Kumbe kila nchi ya dunia tuko na deni yake na hatujue. Kumbe kila nchi ya dunia inaiwaka mali yetu na hatujue. Bale banakunyaka macontrats, banakula macontrats, banakula macontrats, mais abarespecte macontrats ya batu. Chef de l'État anaingia ku pouvoir, anakutana ile maconflit. Voilà pourquoi iko enda négocier na monde entier. Ndio raison ile mavoyage yake, wandugu wapenzi. Basi kuambia maneno haina maana. Mimi pekee nilijionea, mimi sio député wa kusemea na mimi, sio kusemea rais.
Nilikuwa kuangalia watu wanasema nini, mimi nauliza watu wanauliza hivi, tuko munini? Mimi nawapatia basi nipa réponse na vérifier, mimi nabaletea. Hamkunitumaka kule, mimi ndekala mkiti niko napata hewa, siulize kitu, sibaeleze kitu. Mimi sabakia kule, je suis revenu. Mimi nakuja hapa. Ndafanya 3 mois. Mko naniuliza vile mnapenda. Tunakula mandale pale huko tunazoea. Bamotari tunakula maragi na avocat pale. Chef de l'État leta tafuta nini Rwanda na Uganda? Question zenye napata depuis nilikuyaka. Rwanda na Uganda aseme ndio kwenye conflit zote zinatutesa zinatokeaka. Koma alienda hapo? Chef de l'État nikauliza, Excellence Monsieur le Président de la République, mimi natoka mu province yenye njo kwenye watu wote wanakufaka na vita za kutoka ngambo nyingine. Unaweza enda kwa yeye na utuambie unaenda fako nini? Iko mnyenyekevu sana yule bwana. Banatuikalisha mkafasi mwa hivi. Anatuambia, mes chers frères congolais, tukabakia tena hii modèle ya kungoya vita na tukuta mwetu. Tunalilia mwetu, watatufikia timu chambre. Ituru tuanze kwa tunaenda uliza adui, tunafia nini? Hauzi achia pale tuwapatia tu na shi tupate zetu. Mnasikia mimi nakwambia, est-ce que mnasikia naambia? Ça c'est pas langage politique, hein? Aseme, on dit ceci, vous savez, ça se passe comme ça. Il est langage politique. Mais le langage activiste, langage animateur, langage ya population. Wewe unapenda ukule yetu. Kuko baya kuikula bila kutupiga masasi. Ngoja tuangalie kama utapata nini, sisi tutapata nini, ukuwe na amani na share na amani. Est-ce que le chef de l'État alifanya mubaya? Ndio réponse alitupatia kaile. Est-ce que alisema bongo? Jua nini changement inakawia haikuye sasa malgré les voyage ya chef de l'État. Unakuwa changement haikuye. Ndabajibia kwanza penye mimi nawaza. Nchi iliharibishwa 32 ans ya Mobutu. Kama 6 ans ya 1 plus 4 na marébellion. 12 ans ya pouvoir yenye sitasema hako juu sivijue. Alors, kama sie raia tunasema 32 ans plus 6 ans plus 12 ans balikuwa naua nchi yana kamata nchi, mesdames messieurs, inakuwa tu mwaka moya. Ya kwanza ni kucomprendre benye nchi iko amo, nani mwanatuma nchi aendeke, wapi paviendeke, yatafaa nini, si vile bila msemea mimi mie sasa ule mena yeye akatujibia hivi: mujione na nyie sabatu yote akashindo wengine tujione rais, tukaenda jionea sasa. Qu'est-ce que nous avons compris? Bazamani bote habapendi changement ionekane. Juu ya nini? Changement ikionekana muinane, juu iko possible ikaonekana muinane, population tabauliza nyie ba 12 ans, 16 ans ku pouvoir, comment hamkuweza changement? Tunabatafuta. Unaona, bana bloquer changement ni bwivu na roho mubaya contre population. Siseme ni nani, mais wale wa zamani. Munajua banazoea vile vitu vya kufanya manyanga bila kuiti, bila kuuliziwa, bila kuitiwa, bila kufungiwa, bila jugement. Banapenda ile facilité. Alors banajua kama changement itakuwa. Munajua vitafata. Changement ikakuwa, justice inalamuka. Justice ikalamuka, ina contrôler finance publique. Finance publique inatafuta macontrats za minerais. Contrats za minerais banatafuta mwenye anazikulaka. Bakipata mwenye anazikulaka, banambeba ku tribunal. Bakibeba mu tribunal, banaona kama yeye ndo aliziiba. Bakijua kama yeye ndo aliziiba, banamfanya nini? Alors ces gens-là savent que c'est ce qui doit arriver. Ni kusema kama changement inakuya, msikie roho mbaya batu, hata tukufe na njala, tulale njala, tuteseke, abibaone. Banakulaka maminerais na bale ba étranger banatesa nchi yetu. Banakulaka makuta yote ya nchi na bale babandi banatuwaka nchi. Banachie population tupate kitu. Sasa rais wa kuchanger nchi anakuya, banamubloquer. Raison ya kwanza ile. Alors président Fatshi na honorable Vital Kamerhe, niko na basema bo bauli ni ba partenaire politique. Baniambia bo peke que ni ba partenaire politique. Ni juu Vital Kamerhe ni mnyenyekevu sana. Anapigaga presque magoti mbele ya Vital. Anajua valeur ya chef de l'État. Na anapotea hauzi muona hivi kama chef de l'État muite. Anakuwa toujours pale. Mnaona ule bwana?
Ça veut dire makosa ya watu ndio mais balituonyesha kama kwa moyen ya kufanya état yenyewe watu wanaheshimiana entre yabo na population ipate pare yake. Mwenye watu wa partenaire politique, mais Vital Kamerhe je reconnais directeur de cabinet anabakia nyuma, chef de l'État tundo anakuwa mbele. Pale pale ina maana sana. Bana tuambia hivi. Tulienda ku élection, tunakamata pouvoir. Ni kusema tunakamata pouvoir. Kila mtu mwenye alifaka makosa kaiba inchi ataalikwa ku justice na atafungwa kama ni coupable. C'est pour cela qu'ils sont allés au pouvoir. Maintenant bale bakaka boga yabo ni nini? Boga yabo ni ile vitu virudie kumustari. Bale ba zamani banafanya manœuvre ya kwanza, mulionaka ma élection gisi ilipitikanaka, manœuvre ya kwanza ile. Ya pili, ba sénateur, ba gouverneur, ba député, ba ministre, ba mingi haiko benye tulikuwa tunapenda. Tukwe sérieux. Ba député ba mingi balipitaka haiko benye munapenda, haiko benye mulivote. Ba gouverneur ba mingi baliingia pale, haiko betu, hatujue ni banani. Ba sénateur baliingia pale, hatujue balifika pale, ya watu représenter. Alors kama ni vile, tutakamata ma mesure ingine. Bale batu banaweka ma entreprise publique zote, ma poste stratégique zote ni yabo. Usikie kwenye vitu kwa nguvu, biko bloquer rais. Poste zote ni zabo, makazi zote ni zabo. Ba chômeur beko naongezeka, abo wangali wanakula franga ya ma entreprise, habacréer hata kazi moja. Kama hauko parti politique yabo, hautapata kazi. Est-ce que jour mtu apate kazi mwa nchi, faut comme parti politique? Est-ce qu'on peut obligé kuwa parti politique ya mtu upate kazi? Il faut que tu congolais, muko na mamérite zako, una postule, banakukamata kisu unastahili ukamatiwa. Leo hii unaenda ka postuler, mnafanya examen, mnaweza, unaona uliweza. Siku ya kwenda angalia ma résultat benye bakuwa kwa examen ndio biko affiché. Nchi gani ile? Leo hii pato ndogo hana mtu mu entreprise, hana mtu mu politique, haezi pata engagement, hakuna kumrecommander. Est-ce que vile ndio inakuwaka? Alors tunapenda nchi yenye kila mtu iko na chance zake. Pato ndogo, politicien, mwenye haiko politicien, raia simple, mwanamke, mwanaume, maskini, tajiri, mwalisomaka na mwakusomaka, mukila nchi kila mtu iko na droit ya kazi. Na mlombele kazi na nguvu na Mungu atomboka. Lombele kazi na nguvu. Kongo yetu haitakuwa na uinisha manchi jirani, inapana kazi kwa étranger, Congolais kuna ishi maskini hivi sashie. Musiitike tena. Muko tayari kulomba kazi zenu? Muko tayari kulomba justice sociale? Kama mko tayari, mimi napenda mtie mkono wenu, nafanya makelele juu ya kazi yako. Kuona vile vyote vinavyoelezea. Le 30 décembre 2018 tulienda kuma élection juu ya changement. Haiko juu ya kubakia mbya zamani. Mimi sikuwaka kwa voter député juu tubakie mbya zamani mie. Nilikuwa ka élu député juu ya kuleta changement, kuimposer changement, kusema benye peuple nataka babifanye kule ku pouvoir. Mie tant que vya zamani bingali, en tout cas mimi nabambia sérieux. Tant que vya zamani bingali, mimi nabambia sérieux. Siko député ya mutu, niko député ya population. Na répéter musikie. Tant que ningali naona vya zamani, changement haikuwe. Bana bloquer chef de l'État wangu. Bana menacer directeur de cabinet wake. Chapo biko na programme ya changement. Tant que sione vya zamani vina changer, mimi nawaambia ndabakia député wa population, siko député wa kupigia parti politique magoti. Tulikuwa najua kama le 30 décembre 2018 vya zamani vinaisha, si vile? Bilishaisha. Ba zamani balishaenda. Le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi na partenaire wake VK, il est tout de calmer batu. Unasikia mimi nasema entrée ya bale ku pouvoir tout de calmer batu. Wanasema mwaba umwa iko na 36 ans opposition, mwingine 10 ans opposition, tuone kwanza. Si ndio tulicalmer batu.
Haiko kusema sasa watu walifurahia, si vitu vinachange pale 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 tu ndio walicalmer watu, tukaanza ona. Mais tous les anciens commencent à revenir. Au lieu bapige magoti baseme: "Oh Yesu, baba banatusauve, tufunge kinywa tupotee, tulitafuta pigiwa majo na population hivi." Felix anaingia pale na partenaire veka, tubaheshimie, tufate kumstari, tufate nchi ikuwe nchi. Chef de l'État anaanza changement ya nchi pole pole, programme za mzuri sana, programme za mzuri sana. Mais angalia leo, bandugu wapenzi, bale ba zamani bakipana ordre kwa armée, mtu mwingine anapana ordre ya pembeni. Bakipana ordre kwa polisi, mtu mwingine anapana ordre ya pembeni. Bakipana ordre kwa gouverneur, mwingine anapana ordre kwa gouverneur. Banapatia ba chef d'entreprise ordre, mwingine anapana ordre. Jua nini niwaambie? Felix na Veka ni batu mbili tu benye banapenda changement. Entourage yabo yote na mingi ni babandi mutupu, mina bambie babandi mutupu. Na chef de l'État mulisikia alifukuza ndugu yake wa damu, baba moya. Jua nini? Kama anaangalia, alisema clair, hata uko dada yangu, uko cousin yangu, uko cousine yangu, kama hautaki changement, unapenda wina sababu wa zamani, sikukia winisha bandugu yangu, nilikia tumikia peuple congolais. Si mliona kwa television alijiendea ona chef de l'État kwanza anafukuza dada yake au kaka yake, anamfukuza asitumike na anamfukuza juu maidées haiko sawa, anataka iba, mumpige wewe kwa vigelegele. Voilà le chef de l'État. Dans l'entourage direct de Vital Kamerhe, mon autorité morale, entourage yake kungali watu wanazania kaka suna mbele baliwinaka biko na manyumba na magari na maavion na shendo tour yetu hii. Ewa, haiko tour ya watu, hii ni tour ya peuple, haiko tour ya bapoliticien, ni tour ya peuple. Vital anasema kama ulikia kuwina, mimi ningali na compte à rendre ku peuple yenye nilivote juu ya changement. Ce que je vous dis là est sincère et je vous dis quoi, tasema vyote ma question zenu zote nagusa mpaka kumwisho ya kuconcerner Felix ndabisema, ya kuconcerner Vital ndabisema. Juu napenda jua vyote. Hatukia kusemea mtu hapa, tukia sema vya nchi. Felix, les gens me posent la question, mbona unasemaka ça opposant? Na nyinyi mnashangaa niko nasema ça opposant. Ni kweli? Niko nasema ça opposant? Mnazoea vile ya kusema kama uko mparti politique unapiga magoti unasema: "Oh Yesu, baba ni wewe", si vile? Kama rais iko pale, "Yo Yesu, ni wewe ndo baba wa nchi", atashaua vitu. Si mnazoea vile? Rais vyenye niko nasema hapa, c'est le message du président de la République. PS 36 ans au pouvoir, UNC 10 ans au pouvoir. Kama abalete changement, hamuta supporter. Nabo bataitika population ya bachambi après kutesekea mu chômage ya pata pale, mu opposition ya pata pale, banakata la corruption 36 ans, tena banafika ku pouvoir mutu fulani bandi ba mwache. Hapana. Dawa ni kufanya hivi. Unakatala changement, chef de l'État anatuambia ule alikatala changement, tuna observer. Mie député nataka population mkuu hapo. Fulani ni maire de la ville, fulani ni bourgmestre, fulani ni gouverneur, fulani ni commandant région. Hakuna changement. Unaona kisi tuko hapa? Muimagine tushuke ku bureau ya maire de la ville, tunakatala abaki. Atapakia ukiti. Alors, mbona jifunza, je vous demande ceci. Chaque fois que nous sommes fâchés, nous cherchons les leaders, ils vous communiquent, ils vous informent. Banabambia le luko, tunafanya marche ku bureau yake, tunapatia barua ya mise en garde. Tunakupatia mise en garde. Utumike hivi na hivi na hivi. Kama unashindwa, mko na culture ya kudémissionner, sors, tu t'en vas. Unashindwa, una démissionner. Bashaka tujua kama tuko bayuma. Population congolaise inaonaka nani autorité anashindwa, inasema basi ni maparti politique vile nasi abakie pale. Non, c'est toi le chef. Wewe ndo chef, we raia. Haiko ule mtu mbalitia pale kutumikia, wewe ndo chef. Akishindwa, mnasikilizana organisation ya quartier, mnasema chef de quartier wetu tuko nasikia banamsoupçonner na bapatrouilleur beko tunyang'anya matelefone, tunamfuata ule chef de quartier. Hapana ogopa kitu. Tuko ba chef de quartier beko na coopérer na bapatrouilleur, banatugusa mifuko, banatuiba. Et puis utaniambia mie Hubert Furuguta, élu par 74 000 personnes, parce que nakamata 32 36 000 ya raia ile question make na nyinyi mnakuwa complice. Alisema vile, msikie mtu anasema tena, aseme ndio langage mlisikia kwa radio, alisema kwa radio, alisemaka mukaficha watu manake nyinyi ndio complice. Mais na shie bandani tunaenda muuliza mkubwa, réseaux sociaux zinasema Majournaux zinasema, batu wanasema, mais wewe utuambie kitu, ni vitu gani? Anatuambia nilisikia ile maneno sawa nyie bote, nikaona kama bananisema kwenye mimi sijue. Ye na chef de l'État wake banakata dossier baba ku tribunal pale pale. Usiye mtu bamuseme ke aliiba, bamuseme ke ni mwizi, tena dossier ayoye ku tribunal. Unaona? Si mnapas poser ma question. Ah, huyu mtu alikuwa tena dossier ku tribunal, sasa mfunga huyu. Kumbe shie bakuongea ongea bakuongea na bakusema sema, il faut toujours vérité. Maintenant on lui demande, tuko ba député bako, tupatie dossier iko hai. Anasema bien iko ku tribunal, c'est pas commentaire. Mais tu tunaitisha tuko ba député, tupatie dossier. On donne le dossier. Mes chers frères et sœurs, kila mwaka mwa nchi simulisikia bo peke balifanyaka rapport. Un certain Luzolo Bambi balimutumaka afanye enquête ma entreprise publique zote. 15% ya maentreprise zenye alionaka akakutana banadetournaka 16 milliards de dollars par an. Unajua bana 16 milliards de dollars par an ni franga kuuza nchi. Donc inauza nchi na inauza na population. 16 milliards par an batu wanazidetournaka. Mulishasikia audit, mulishasikia bali wafunga yakakwambia vile shatusoma dossier. Mimi nikakutana kumbe ile problème ilikuwa nini? Bale ba zamani kulikuwa montant moya ya entre 15 millions na 20 millions enye entreprise pétrolière inakuwa na reverser comme des cotes, ni sa commission, ni aye commission gani? Banatumaka batu bale recouvrer makuta ya mapetroli yote yenye inakuwa exploité mu Congo na ba pétrolier banakuwa exploiter pétrole. Juu banalipaka difficilement, faut commission kwenda balipisha. Or, kuna kwa système ya kama unalipisha makuta mu public, mu service public inakuwaka. Kwa commission moja ilipisha makuta ya l'État. Kama unaarrive kuzirecouvrer, batapatia 10% ile uleta ba agent de l'État. Tunajua inakuwa. Ile makuta nayo ilikuwa mwa ile makuta ya kurécupérer ile makuta inakubakiaka kwa makuta ya pétrolier recouvrement. Ilikuwa sasa partie ya commission. Banaziversa kama compte moya fulani tangu zamani. Zinaingia asubuhi, bakaka wengine wanakia zitosha magharibi, wanazigabulana. Juu ni compte haijulikane na mtu haiko contrôlé. Unasikia bila bambia groupe ya watu inazikulaka. Siku moya banque sa mtu wa banque centrale na mtu wa ministère ya finance akaelezea président de la République mkubwa muliingia ku pouvoir miko ya mjue ko makuta mwe inaingiaka kila autant de semaines, autant de mois inaingiaka zenye ziko ituru ni 15 millions. Ah, zinatoka wapi? Zinakuwa ma pétrole hivi.